Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kuhusiana na klabu yetu ya KMC kuelekea katika msimu mpya wa 2022/23 unaokwenda kuanza tarehe 17 ya mwezi wa 8 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi. Ni kwamba kuelekea katika msimu huu mpya KMC, msimu huu tutakuwa na jumla ya kikosi cha wachezaji 27 ambapo kati yao 14 ni maingizo mapya, wachezaji 13 ni wale ambao walibaki tulivyomaliza msimu uliopita. Itakumbuka kwamba tulitoa ripoti ya kuwacha wachezaji takribani 10 na kwamba sasa kati ya wale waliobaki, walioondolewa, tuliowabakiza kwa ripoti ya kocha kwamba tunaendelea nao katika msimu huu wa 2022/23 ni 13. Na wachezaji ambao ni maingizo mapya ni George Makanga, Ibrahimu Ame, Baraka Majogoro, Isaac Kachwele, Steve Zingamasabo, Blaise Bigirimana, Boniface Maganga, Daruweshi Saliboko. Wengine ni Waziri Junior, David Kisu, Nurdin Barola, Eric Constantine Manyama, Farshad Mogela pamoja na Balisi Maliki. Kwa upande wa wachezaji wa zamani ambao walibakizwa na kocha ni Mateo Anton, Kelvin Kijili, Cliff Buyoya, Masudi Kabaye, Mohamed Samata. Mwingine ni Sadala Lipangile, Ismail Gambo, Abdul Hilari, Emmanuel Mvuyekule, Awesu Ali Awesu, Endu Vincent Chikupe, Kenny Ali Mwambungu pamoja na Hansi Masudi. Na kwa upande wa benchi la ufundi tutaendelea na lile lile, hatujafanya maboresho yoyote, na kwamba litaongozwa na kocha mkuu Thierry Hitimana akisaidiwa na Amadi Ali, Emmanuel Kingu kocha wa magolikipa pamoja na Faraji Muya ambaye ni meneja wa timu. Na kingine kwa sasa hivi tunaendelea na maandalizi kwamba timu iliingia kambini tangu tarehe 27, tarehe 23 ya mwezi wa 7, na kwamba tulikuwa na program tofauti tofauti, na kwa kipindi chote hicho tumekuwa na muda na wakati mzuri wa kuendelea na mazoezi. Tulikuwa na session mbalimbali ambazo ni mechi za kirafiki, lakini pia kufanya mazoezi ya gym, lakini pia kufanya mazoezi ya ufukweni. Na tulicheza siku ya Jumapili mechi ya kirafiki dhidi ya Namungo, tukashinda magoli 5-2. Ukiacha mechi ya Namungo, lakini kuna zile timu ambazo tulikuwa tunacheza nazo kada za kati ambazo zilikuwa ni timu za academy, tulikuwa tunafanya vizuri, lakini pia championship ambao ni transit camp tulicheza nao pia mechi ya kirafiki tukashinda magoli 5. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni hicho, na kwamba tutakuwa na mechi ya ligi sasa tarehe 17 ambapo tutakuwa ugenini dhidi ya Coast. Kwa hiyo nitoe msisitizo kwamba hichi ndiyo kikosi chetu cha VVIP ambacho tutakuwa nacho katika msimu huu wa 2022/23. Ni watoe hofu mashabiki. Tumesajili haswa, tuna wachezaji bora, wachezaji ambao nimewazungumza hapa ni wale wenye uzoefu, na tumesajili haswa msimu huu kulingana na ushindani ambao tulikuwa nao. Tunafahamu ligi itakuwa na ushindani mkubwa,